Qur'ani yetu ni mfumo wa maisha yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Akic Online TV. Niko hapa katika uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuelekea siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024. Katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kutakuwa na mashindano makubwa ya Qur'an tukufu kwa wanawake ya dunia. Mashindano haya yanaandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa Sheikh Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Sheikh Mkuu na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuja kuzungumza na wadau ambao wanafanya maandalizi katika uwanja huu kuelekea siku hiyo, wamejipangaje? Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho.
Kwa majina anaitwa Mahmud Bakari, mimi ni mnadhimu wa kutoka kampuni ya Dynapro, kampuni ambayo inajihusisha na usimamizi wa itifaki pamoja na uratibu wa event mbalimbali za kiserikali pamoja na binafsi.
Naam Sheikh, kuelekea siku hiyo maandalizi yakoje hapa katika uwanja Benjamin Mkapa?
Naam, alhamdulillah, kama tunavyoona maandalizi kiufupi yako vizuri. Nitoe tu wito kwa watu tujaze uwanja wetu kwenye mashindano yetu mazuri haya ya kidunia kwa upande wa kina mama.
Kabisa kabisa.
Naam.
Na ni kwa mara ya kwanza nchi yetu sasa imeamua kuwashirikisha wakina mama tu katika mashindano haya ya kidunia. Wewe hili kwako umelipokeaje?
Kwa kweli tumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu ni jambo la kheri. Mara zote tumeona tu wanashindana watu wengine, vijana kwa wakubwa, lakini kwa upande kubwa sana ni wa jinsia ya kiume. Kama imetokea mashindano ambayo imehusisha kina mama pekee, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na ni heri kwetu Tanzania. Naam.
Shukrani sana.
Asante. Shukrani sana.
Mwenyekiti JUAKITA Taifa BAKWATA Bi Shamimu Ghani alikuwa na haya ya kusema. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madam, majina yako na cheo chako?
Mimi kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUAKITA chini ya BAKWATA.
Naam. Madam, maandalizi yakoje kuelekea siku hiyo?
Yeah. Alhamdulillah, sisi watu wa dini huwa tunamtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kufanya hivyo na pia tumefanya kazi leo mwezi au zaidi tunafanya kazi, na leo tumekuja hapa stadium, uwanja huu wa Mkapa, tumeridhika. Tumeridhika kwa sababu sisi sote tulifanya kazi kwa umoja wetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana, kiongozi shupavu. Tukikaa naye anatuelekeza, nendeni mkafanye hiki, tunabadilishana mawazo, alitushirikisha. Mafanikio yanapatikana kama viongozi wa juu wanawashirikisha watu wa ngazi za chini, katushirikisha. Na ndio maana leo umeona tumekuja hata watu wa kata wapo. Kwa nini? Kwa sababu ametushirikisha. Maandalizi ni mazuri sana, na tunategemea mama yetu kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi, na mgeni rasmi huyu ni mwanamke mwenzetu, kwa sababu mashindano haya ni ya wasichana na ni ya kimataifa. Sasa kwa nini wameleta hapa? Duniani kuna nchi nyingi zaidi ya 100, lakini wamechagua Tanzania, Tanzania yetu. Why? Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza Tanzania inasifika kwa amani, kwa upendo, kwa umoja wetu, kwa jinsi tunavyoishi bila ubaguzi. Lakini pia wameleta hapa kwa sababu wamejua fika kwamba kiongozi wa nchi ni mama, mama mwenye huruma. Na sisi Waswahili tunasema nani kama mama? Hakuna, hakuna. Na watakaochuana ni wasichana. Wamekuja maana wanajua mama atatoa nasaha zake za kimama.
Sawa, yeye ni rais, lakini ni mama, ni bibi, ni shangazi. Atachanganya maneno, atatoa maneno ya kisiasa, atatoa maneno ya kimaendeleo, lakini ile huruma ya mama haiwezi kufutika. Mimi namtakia kila la kheri mama yetu, na natoa wito kwamba kufuatana na katiba yetu ya nchi yetu anaruhusiwa kugombea kipindi cha pili. Sisi wanawake na wengine wote tuhakikishe kwamba huyu mama anapita kwa kishindo, hakuna mtu mwingine. Kura zetu zitakuwa kwake. Qur'an ni kitabu bora kuliko vitabu vyote bora hapa duniani. Na sisi Waislamu, kitabu chochote kiwe cha kidini, tunasema tukikitanguliza tunaweka dua. Unanuia asubuhi ile Jumamosi, unanuia mimi nakwenda kusikiliza kitabu bora kuliko vitabu vyote duniani. Ya Allah, mimi na tatizo hili, hebu nifungulie milango ya kheri.
Mtazamaji wa Akic Online TV, kama ulivyoweza kuwasikia wadau na waandalizi wa mashindano haya ya Qur'an tukufu ya dunia kwa upande wa wanawake walivyoweza kutuambia kwamba maandalizi yanaendelea vizuri, lakini pia kutualika na kuweza kufika kwa haraka. Nikukumbusha tu ya kwamba siku hiyo kutakuwa kuna zawadi kwa wale ambao watakaowahi kuingia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Zimeandaliwa bajaji, gari pamoja na pikipiki kwa wale ambao watakaofika mapema katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Hanafi Muhammad. Asante.